Unajua nini dem? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo dili niliyokuambia ina hela. Sasa wewe usichukulie poa poa sana, ukaniona kama vile zuzu. Kwa sababu mimi kijijini nimetoka kijijini nimekuja hapa Dar es Salaam, sio ya kuuza sura hapa Bongo. Nimekuja kutafuta hela. Kwa hiyo wewe usinikatae. Sio?
Mwanangu, unajua wale wanangu unajua. Ama swala tunafanya tunavunja undugu kabisa. Wakija kushtuka bwana undugu mimi sina. Wale ndugu zangu unajua.
Wewe usifikirie kuhusu nao, unatakiwa ufikirie kuhusu hela, kwa sababu hata jambazi, unajua majambazi, anaweza kaambiwa, "Wewe jambazi, chukua hela hii, kampiga mtu fulani bunduki ya kichwa." Anachukua hela, anaenda kumpiga shoga yake bunduki ya kichwa. Anamuua. Hela si ndio kila kitu?
Baadaye wanasalitiana tena siri zinatoka. Mambo hayo mimi sitaki.
Wewe niamini mimi. Mimi kichwa yangu iko very intelligent. Sawa? Ni mtu ambaye niko okay, niko good morning. Sawa? Kwa hiyo basi mimi wewe nakuamini sana, kwa sababu wewe huwezi kuniangusha. Kwa hiyo wewe ongea na mashoga zako hao, waambie su manani, wapange, sisi tutapiga hela, tutagawana nusu nusu.
Mwanangu kwenye kudhulumiwa unanijua sinaga masiala na hela. Mimi ayusha mimi sitaki kabisa. Fanya mimi nitafanya. Lakini swala la hela kama ilivyokuwa pasu kwa pasu iwe hivi.
Mimi sijawahi kumzingua mtu kwenye masala ya mchongo wa pesa, kwa sababu mimi ndio genius. Mimi nina michongo, mimi akili yangu ni ya pesa pesa. Kwa hiyo wewe tafuta watu wako wa karibu, wanao sana, tunawachapa pesa, tunasema na kijiji.
Haya, mimi fresh.
Sasa utapanga sio?
Mimi nitawapanga.
Sasa mimi ngoja niende nikajipange pange pale home pale, ili wewe ukianza kuwaleta watu idili kidogo iwe sawa. Sawa?
Usiniangushe mwanangu.
Mimi sikuangushi na wewe sitaki ujiangushe, kwa sababu ukijiangusha utakuwa umekwama mwenyewe. Sawa?
Bwana bwana bwana.
Hakuna cha bwana.
Haya.
Hivi kaka, una akili wewe? Wewe unavyojiangalia unaweza kunisimamisha mimi? Hebu jitazame juu mpaka chini kwanza. Unaweza kunisimamisha mimi? Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Afu tunamsimamisha mtu kama mimi. Unajua mimi nani? Hmm? Au unasimamisha simamisha watu ovyo tu barabarani? Hebu jiheshimu basi.
Yaani nyinyi videmu vya kibongo nyinyi mnadharau. Yaani mtu umjue vizuri kodi zake. Wewe unaanza kujishaua, unajua na wewe si queen, kumbe shuzi tu. Mwangalie. Kwa katreni. Maji kama shirikina. Basi akitokea boy akikwambia anakupenda, basi wewe unamaliza maneno, unajiona kama wewe vile tu nani? Mwangalie komwe lile. Sasa nataka nikwambie kodi zangu ili nijue kama mimi sasa mtu anacheza mchezo. Usimuone mtu anavaa vikanga ukajua labda ana shida. Mimi hivi vikanga nimevipenda mwenyewe kwa sababu hizi ndio kodi zangu. Nishavaa nguo nyingi sana kwa sababu mimi nina hela. Nataka nivae kitu ambacho sijakivaa. Okay?
Eti una hela.
Sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Mimi nishaenda uzunguni. Nishakuwa na mademu wazungu. Wanaongea English. Wewe unajua kuongea English? Unajua mimi nani? Kwa taarifa yako mimi nina hela. Alafu mimi naitwa Unajui? Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Bakhresa.
Barasa utakuwa wewe? Mtu mwenyewe unatembea na vikanga mchana kweupe, wenzao anaogea bafuni wewe unatembelea. Afu eti Bakhresa. Bakhresa? Unamjua Bakhresa wewe au unamsikia?
Nyo. Ah? Asio. Unajua na Slay Queen asio? We dem. Oya. Oya. Da, hiki kidemu kinadharau. Asio, unanena mimi sio Bakhresa asio. Sema nini? Sio poa, tutakutana tu. Hii si bongo. Tutakutana au unasema kikanga changu. Mimi na hela kwa taarifa yako, mimi ndo mimi. Mimi na hela, alafu ikanga nimevaa tu kwa sababu nina hela nyingi. Huyu anajika ni mganga huyu. Nyo, hata kama mshirikina. Wewe ndo ndugu zangu.
Yaani bila hata kupoteza muda. Nimekuita hapa kwa lengo hili. Unajua unapoona mwenzako ana matatizo, Kama kweli una upendo wa dhati huwezi kunyamaza. Unawaza namna gani huyu ndugu yangu ataondokana kwenye hii shida, matatizo yake yataisha, itakuwaje? Umeona? Sasa basi nikuibie siri moja. Kuna mtaalamu amepatikana, suluhisho imepatikana.
We usiniambie. Ala.
Mama hatumii manyanga, hatumii sijui lamli, sijui vitu vitu gani, hana hayo mama
Kwa maana hiyo ni mganga.
haswa. Lakini sio mganga kama waganga wengine hao Uswahilini, si unakuta bango kubwa, si nyota, si vitu gani, ukienda hamna kitu. Kwanza unafikiri ana matangazo? Ana siku chache tu, lakini matukio aliyofanya mtaa mzima wanamjua. Yaani unafika tu anakutaji, yani kuanzia matatizo yako yalipoanza na anakusaidia. Kitu ni utoe pesa, upate pesa. Gharama zake affordable.
Shingapi?
Inawezekana kila mtu kulingana na tatizo lako anakutajia kiasi chako. Mwenzako huoni sasa hivi angalau mambo yanabadilika. Mjini watu wana siri zao wamezificha. Unaona tu kwa mtu anatembea tembea na kigali nini, siri hawezi kukwambia.
Kumbe ndo anavyofanyaga.
Ala,
Shogangu, naomba unisaidie maana nimechoka shogangu na hii hali.
bila kupoteza muda unaweza ukaenda mtaa chini vile, si kwa mama nani kafikia. Mama nani? Ni huu mtaa katikati hapa. Ukienda tu ukiulizia watu wote wanamfahamu, wala upotei shoga yangu.
Shoga.
Hapo sasa akili kumkichwa. Kama utaendelea kukaa hapa mama na nuksi na gundu zako ni wewe. Ukienda ukirudi, mimi nakwambia wanakimbizana namna hii.
Basi sawa, kesho mimi nitaenda. Na nikishaenda nitarudi nikupe mrejesho imekuwaje.
Sasa unakosa nini? Uzuri unao, shepu mama unayo, urefu kama twiga.
Shoga. Shoga yangu.
Usipuuze hivyo. Sasa sikia. Sikia bana, upo sehemu salama hapo? Upo safe hapo? Nataka tuongee. Sikia. Kuna mtu huko njiani anakuja. Uwe makini hapo. Anaitwa Nivea Dismas. Nivea Dismas. Anakuja sasa hivi, yuko njiani. Sikia. Matatizo yake sasa. Huyu bwana yeye ashaendaenda kwa waganga kadhaa. Na tatizo lake kubwa anatafuta mume wa kumuoa, mwenye hela wa kumuoa. Bwana yani, tafuta bwana. Sasa kwa waganga wote alikwenda hajawahi kufanikiwa. Pia ana nuksi nuksi. Kwa waganga wanamwambiaga ana nuksi na yeye, na hilo analijua, yeye mwenyewe anajijua hivyo kwamba ana nuksi. Fresh. Master hilo ni Vea Dismas. Nuksi na mume wa kumuoa mwenye hela. Haya. Basi poa.
Samahani kaka. Habari yako?
Salama.
Samahani. Nilikuwa naulizia maeneo haya, nimeelekezwa kama kuna mganga. Nasikia mganga huyo ni maarufu sana, hata akikuona tu naweza akajua tatizo lako. Naomba unisaidie, nina shida.
Kwa kweli dangu, labda nikwambie tu ukweli.
Mimi hapa bado ni mgeni. Ndio na siku ya pili sijui ya tatu. Lakini cha kukusaidia labda ungeenda hivi, ungeuliza ulizia, huenda utafika sehemu husika.
Na nipite hivi. Aya, asante kaka kwa muda wako. Kaka samahani, nimeambiwa maeneo haya kuna mganga.
Sasa kama umeambiwa maeneo yako kuna mganga, kwa hiyo hao waliokuambia maeneo yao kuna mganga unahisi amekudanganya au amekwambia kweli?
Hapana, ndio maana nakuuliza.
Unaweza hiyo kwio. Mbona nyinyi mabinti mkienda sehemu kwa wataalamu wa tiba za asili mnajishaua? Yaani unaweza kwenda pale unalamba lipsi na naambia mimi lipsi hapa. Sasa kwa taarifa yako nikupashe na nikupashue. Mimi ndiyo mganga mwenyewe, mimi ndiyo mtabiri. Ehe, eleza shida yako. Unaguna? Unaguna? Yaani
Hamna.
hamna hiyo kwio. Nyo. Kwa katreni. Wewe nenda kwa mtaalamu hapo unaita mashauzi. Nyo. Macho kama balbu. Ah, hebu lete mkono wako. Lete hapa. Unajifanya unajua. Naita Anivea eh? Wewe si naita Anivea Dismas. Unashtuka?
Ndio, ndio.
Ndio. Umeona kodi ya kwanza hiyo? Mimi mwenyewe. Wewe unaitwa Anivea Dismas, una nuksi hapo ulipo hapo wanaume hawakupendi. Hujawahi kupigwa mluzi na mwanaume hata moja tele. Bio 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 bio.
Ndio mganga, ndio mganga, nisaidie, nisaidie.
Ndio mganga anajishusha sasa hivi.
Nisaidie nakuomba.
Weka makalio yako kwenye kibaraza, weka makalio yako kwenye tiles.
Aya basi sawa. Basi, nisaidie basi.
Naanza kujibebisha. Nyie ndio mnatiaga hasira waganga nyinyi, mnafanya ukimletea mieisho mieusho anatoka na wewe baadaye. Ndio nyie.
Hamna mganga.
Wewe una mkosi. Na mkosi huo kuna jini ulipigwa kwa sababu ya umbea wako. Huyo jini huyo, jini ambaye ana mkosi. Sasa kila ukitembea mwanaume akikuangalia hivi anakuona kama vile Van Damme au Saibogi. Hii wewe unamaliza makeup zako kwenye kioo unajiona vile kama mrembo, wenzako akiona anakuona kama Saibogi au Avata. Unamjua Avata?
Mganga.
Mganga hiyo kwio. Mganga hiyo kwio.
Kweli mimi wanaume wanitaki.
Akutake? Au nataka mpaka ungeona tunguli hapo. Mimi mwenzako nikikaa hivi nikimwangalia, mimi sio kaa hivi nikikaa hivi. Nikikaa hivi naiona nchi nzima ya Tanzania iko hapa. Kwa hiyo naiangalia, na hesabu watu sensa yangu mimi nikikaa hivi na hesabu 1 2 3 4 mpaka lisali moja nishamaliza kuhesabu sensa.
Nchi yote hiyo unaiona wewe.
Nyo,
Hadi huko juu unaona.
unabishana na mimi?
Ah,
Sasa kwa sababu natafuta bwana mwenye pesa utampata. Ila nenda nyumbani kwenu kaleta 200,000 njoo nayo hapa nitakusaidia. Na mimi sina tunguli za kukupa wewe. Mimi nakushika mkono kama nabii unaondoka zako.
kweli mganga.
Hiyo ndio nimekupa bahati.
Lakini atakuwa ni mzuri eh?
Bwana wewe mzuri. Yaani wanavyosema bwana wewe mzuri, wewe mzuri.
Ndiyo mimi mzuri, kwani unanionaje?
Una uzuri gani wewe? Cheki jicho ulikaa ngumi. Basi ukiwa kwa mganga unanitegea tu unafanya. Mimi sikutaki, sawa? Kwa taarifa yako na mke wangu mzungu. Na mke wangu mzungu. Mwangalie sura kama lami. Ama ndio kama mganga. Sema chochote nikugeuze panya. Sema. Jibu. Jibu. Nijibu. Nyo. Mdomo mkubwa, nyo. Nijibu sasa. Jibu. Kidevu kama kwenye sambusa. Jibu. Jibu. Nikugeuze panya. Nyo, lazima ujishushe. Sasa leo sawa? Kwa sababu na mkosi nitakuombea kidogo, sawa? Nitakuombea kidogo nikupe baraka, okay? Inamisha bichwa lako hapa.
Naya.
Fumba macho na mimi nifumbe macho. Afumba.
Alafu mua mijicho yako. Sasa ukitoka hapa usizungumze na mtu yoyote. Ukipita kona mbili tatu utakutana na mwanaume atakutongoza leo leo. Akikutongoza leo leo, akikwambia nakupenda, mkubalie, usimkatae. Sawa? Huyo ndo atakuwa mwanaume wa maisha yako na huyo ndiyo atakayekupenda, atakuwa mwenye hela. Ila usimjaji kwa utakavyomuona, kwa sababu wanaume wenye hela wana kodi zao. Okay?
Mganga.
Usigune. Nyo, mteja gani mbishi? Nitakupiga jini la kucheza kiduku. Nikupiga jini la kigodoro unazurura. Nyo, nitakupiga jini la kigodoro utazurura wewe mpaka atakoma maisha yako yote. Unaenda Buguruni, Manzese, Kariakoo.
Ehe, shoga yangu niambie, vipi kwa yule mganga? Ulienda na ulivyomuona umemuonaje? Ni mganga kweli? Anatibia vizuri?
Shoga, ile usiulize. Ni mganga tena mganga haswa. Kwanza ngoja nijiweke vizuri ili nikupe story. Si unajua? Shoga, nikaenda kwa huyo mganga. Kitendo cha kufika tu pale, akaniambia nipe mkono. Shoga, si nikampa mkono. Kuangalia hivi tu mkono wangu, aanza kuniambia wewe unaitwa Nivea? Ha! Si nikashangaa. Amara ha ananitajia na ubini wangu. Nikasema huyu mganga wa aina gani huyu? Haya, akaniambia kaa chini. Si nikakaa. Akaanza kuniambia nielezee matatizo yako. Nikamwelezea, akaniambia imeisha hiyo. Kinachofuata hapa, nenda rudi nyumbani. Ukija kurudi hapa nirudie na 200,000. Matatizo yako yote yatakuwa yameisha. Shoga, yule sio mganga, yule ni mtabiri. Maana akikuangalia tu hivi kashajua shida yako. Shoga yangu. Yaani yule ni balaa.
Basi sawa shoga yangu. Safari ukienda tutaenda wote, maana mwenyewe nina shida, yaani na matatizo kama hayo.
Wala hata usijali, nitakuja kukwambia. Kwanza hapa niende zangu kwa Juma hapo nione kama nitapata 50,000 shoga yangu. Alafu nikitoka huko niende zangu kwa Bakari kule nione kama naye atanipa 50 ili nichangishe changishe hivi ndio nipate hiyo 200,000 ndio niende shoga yangu. Si unajua?
Basi sawa.
Haya, nikija kwenda nitakuja nikwambie. Haya, poa.
Kabla sijasahau mdogo wangu, kuna wakati mwingine anasema kizuri kula na ndugu. Hapa mjini mambo ni mengi. Kwa unachotakiwa kufanya, fuata nitakachokuambia. Kama utataka, lakini hata sikulazimishi mimi. Unajua mtu hawezi kukwambia siri ya mafanikio yake, lakini mimi nataka nikuibie leo. Kwa binafsi siwezi kukuficha. Maisha yanahitaji kupambana na watu wanapambana kwa njia zao ambazo hawezi kukwambia, lakini mimi nakuibia siri leo. Usione mtu amependeza huko mtaani, sio anaendesha gari, sio ana nyumba nzuri, sio nini. Hawezi kukueleza kila kitu. Kila mtu atakutajia njia zake za uongo uongo, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wako hapa mjini wanasaidia watu bila kutumia gharama kubwa, wala hata kutumia sijui mtu akupe masharti makubwa ambayo utashindwa kuyamudu. Hapana. Nitakuelekeza. Kuna mtu ambaye mimi amenisaidia na anaendelea kunisaidia. Ndio maana naona niko hivi. Hapa sasa hivi kuna gari nimeagiza, nadhani mwisho wa mwezi itakuwa ishafika. Kwa nini? Kwa sababu tu niliamua na mimi kutafuta njia yangu ambayo ni rahisi ya mafanikio. Kwa hata wewe unaweza ukaifuata hiyo. Sio njia mbaya actually, kwa sababu unafika ni mtaalamu ambaye yeye ukifika tu anakutabilia matatizo yako yote, mpaka shida zako unazozitaka na zinazokusumbua. Hana muda wa kusema sijui ushike tunguri, sijui ana kwanza ukifika ukute hata tunguli hata moja. Hana si matunguli wala hawezi kusema si uchanje si vitu gani, hawezi kufanyia vitu. Ni yeye na maombi yake tu. Kimaliza hapo tu atasema si nikuombee, si nikushike kichwa, vile ambavyo yeye ataongozwa, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kumsaidia. Lakini ukiondoka unaondoka kama wewe, ukienda unaenda kama wewe. Gharama zake tu affordable sana, hana magharama makubwa. Unaweza ukafuata kama itakusaidia, lakini so sikulazimishi, Ni wewe tu. Ni hayo tu.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini kwa nini umeamua kuniambia mimi tu?
Mimi na yeye kama tunafanana, ni vile tu nyota yangu na yako zinaendana. Kwa hiyo nikaona tu nikushirikishe kwa sababu sio mtu wa kujichanganya kama wale mabinti wengine wa Swahili Swahili. Achana na watu wa hivyo, mimi siwezi kuzungumza nao kabisa. Lakini nimekuambia kwa sababu naona unajielewa kidogo, inaweza ikakusaidia. Sio lazima upate mihela mingi. Yaani maisha tu ya kujikwamua tu mwenyewe. Yaani unapata kidogo ambacho ni riziki yako, haupati shida ndogo ndogo zikakushinda kutatua.
Sawa, nimekuelewa. Kama hutojali naomba unisaidie namba ya simu.
Andika basi, andika.
Ah, sawa, nashukuru.
Haya mdogo wangu.
Ehe, nilikwambia shilingi ngapi?
200,000.
Ulete lini?
Kesho.
Kesho, sio? Sasa usilete mchezo na taarifa ya mganga. Mganga akikupa kodi, unatakiwa uishi nazo hizo kodi. Sasa anakupa kodi zake mganga, unaishi unavyotaka wewe. Itakula kwako. Utakufa bure. Utakufa bure. Okay? Sasa mimi sina mazungumzo mengi ya kuzungumza kwa sababu mimi ni tabibu, ili nataka nikuelekeze jambo moja nyeti la kitabibu ili la siri kati yangu mimi na wewe. Sawa mrembo?
Sawa.
Toa sauti, sawa?
Sawa.
Sasa hebu nenda chumbani kwangu kwanza kule kwa mganga kule kwangu kuna kitu utakiona pale. Ukikiona, sawa? Kama hujakiona simama, angalia tu hivi ukutani, sawa? Au kaa kitandani, sawa? Alafu fumba macho. Ukifumba macho sema hivi, kitu njoo, kitu njoo, kitu njoo, kitu kingine njoo, kitu kingine njoo. Mimi mganga nitakuja. Kwa hiyo nitasikia kiuwepo wa kimganga mganga, nitasikia unasema kitu njoo, mimi nitakuja. Nikija nitafanya hii shughuli ya kiganga, nitakutoa hivyo vitu, mwisho wa siku wewe utakuwa mtu mpya. Hiyo ndio kodi. Okay? Okay? Sasa nenda geto, nenda geto. Okay? Ah, kitoto hiki kile ikiingia pale nafunga mlango mba akitoki.
Kwanza nashukuru kwa uwepo wako kwa wakati huu. Naamini kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajua tangu nilipokuja kukuona mara ya kwanza nikaona kwamba ni mwanamke ambaye unanifaa sana. Lakini mimi nikwambie kitu au nikuombe kitu. Hivi unafikiria tukafunge ndoa wapi? Marekani, Urusi, Zanzibar au Tanzania?
Wow baby. Sorry sorry sana. Nataka tufunge tu Tanzania. Sijua kuna marafiki zangu wengi. Kila mtu akikuangalia hawezi jua kama una hela.
Ah, he. Ni kweli kabisa unavyosema. Yaani kwa sababu mimi nina marafiki wengi. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapa nenda kawaambie marafiki zako wape habari kwamba mimi ndoa yangu nafunga Tanzania. Mwalike mtu yeyote ambaye wewe unahisi kwamba anakufaa.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda, lakini nataka nikupe jaribio. Unanipenda? Kweli? Kabisa. Nataka nikupe jaribio. Jaribio yangu ni kwamba leo muda huu nitakuwa twende loji. Lakini tukifika pale wewe ndio utalipia. Yaani maana yake kwamba nakujaribu ni kuone, je, wewe mke wangu kabla baada ya kukuoa utakuwa mtoaji? Utasaidia wenzio?
Usijali katika hilo. Mimi mbona nakupenda, nitafanya kila kitu unachosema.
Basi hata chakula utanunua juu yako, sawa?
Mswazi mpenzi wangu.
Ah, twende bebi wangu.
Nashukuru mpenzi wangu. Kwa yule mtaalamu mimi nimeenda na akanieleza mambo yangu yote, lakini ile gharama alonitajia ni kubwa.
Ah, kakutajia shilingi ngapi?
Kanitajia 200,000.
Sasa kwenye 200,000 wewe una shilingi ngapi?
Mimi hapa nina 45,000. Lakini baada ya siku 3 nitakuwa na 30,000. Kwa hiyo nikijumlisha itakuwa 75,000.
Sawa, mimi nafikiri hauko pabaya sana. Kiwango ulichonacho sio kibaya sana. Sasa nadhani utanipa hiyo 40,000, hiyo 75,000, kisha mimi nitakuongezea iliyopelea hapo. Nikikuongezea utaenda, ukifanikiwa hela yangu utanirudishia. Sasa kuna wengine bwana akifanikiwa anasahau kabisa alikotokea. Lakini mimi naamini kwako haiko hivyo. Ukifanikiwa tu naomba tuonane, hela yangu utanipa, kwa sababu najua utafanikiwa. Lazima tu ufanikiwe. Yule sio mtu wa mchezo mchezo kabisa yani.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Ah.
Mganga,
Mimi sio mganga, wewe mwanafunzi vipi? Sema mimi ni mtabibu au mimi ni mtu kama nyota kama vile nini huyu nani huyu, ah, huyo huyo. Unasikia? Lakini sintaje mimi mganga, mganga. Sawa? Student, safari ya wapi? Huko unaenda wapi?
nimeagizwa na mama dukani.
Dukani mama akakuagiza. Mama yupi? Wewe una mama?
Ninaye
Una mama sema ndio ni naye. Sema mama. Una mama. Sema na mama ndio ni naye au amekufa. Shortcut. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ile nimekwambia nitakupa dawa ili ya kukufanya wewe ufaulu mtihani, yaani majibu yote ya mtihani yako ya taifa yaandikwa ubaoni. Si ndio? Hebu niambie kwanza mtihani wako wa taifa mnafanya lini?
miezi miwili mbele ijayo.
Miezi miwili. Tukiachana na huu au baada ya huu?
Baada ya huu.
Baada ya huu. Okay. Okay. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi nataka nikubadilishie dawa. Nikupe dawa nyingine nyepesi. Sawa? Unajua hiyo dawa hiyo, sawa, ni nyepesi sana. Sawa sawa? Nitakupa jini anaitwa Maimuna, atakuwa shoga yako. Siku ya mtihani ile Maimuna naye atavaa nguo za shule. Sawa eh? Akivaa nguo za shule kwenye kile kibenchi kidawati chako cha kukalia kile, wewe utakaa makalio yako nusu, Maimuna atakaa makalio yake nusu. Sawa?
Kweli mganga?
Kweli subiri sasa. Nikupe kodi, sina mganga. Nini tabibu? Makalio ya Maimuna nusu, ya kwako nusu. Kwa hiyo kwenye ile mtihani wakati mnachora chora, Maimuna anakuambia hapa sio, hapo jibu you. Unaandika you. Hapa sio, hapo jibu how are you? I'm fine, even you? I'm good. Okay, good morning. Okay? Huyo na Maimuna anapiga Kiingereza. Basi mitihani yako anakuwa anakunongoneza na kumajibu. Okay? Umeelewa mwanafunzi? Eh? Umeelewa mwanafunzi? Kwa hiyo sasa kesho nitakuita uje kuanzia saa 6 sawa sawa mpaka saa 4 usiku, unakuja na kikanga kimoja na kupa hiyo tiba. Kwa hiyo hiyo ndio kodi ambayo mimi nakuelekeza. Okay?
Mtabiri, na kanga tena?
Nyeo, kwani nimekwambia na gauni? Si nimekwambia na kanga? Unanipangia mimi masaa ya tiba wewe unajua? Eh? Unajua masaa ya tiba? Unataka nikupe za BC sasa hivi? Za Mandonga eh? Unataka nikupe za Mandonga? Nyeo. Wewe. Si nimekwambia usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Eh? Why? Haya, toa makalio yako. Eh?
Sawa, ngoja mimi niende dukani.
Kwani lazima uniage? Hata usiponiaga utakuja tu. Unacheza na mtabibu nini? Nyeo.
Hiki kitoto kidogo dogo. Hiki jinafunzi hiki. La haula. Tanzania kuna rembo. Hiki kikija nilipokidanganya, kikija na kanga nakwambia. Ya. Kikiingia kule ndani kitaanza kulia, naambia tulia. Tulia, tulia, Mungu, mtabibu. Ngoja ufaulu, ngoja ufaulu. Niende zangu.
Pole nimechelewa eh?
Asante, lakini unajua muda mwingine mtu uko na mawazo bwana, hata ufikirie mambo mengine.
Lakini hongera ise.
Asante sana. Hebu tukae kwanza tuongee, maana kuna vitu nataka nikueleze. Hivi ndugu yangu, lile swala unaniambia la kweli?
Unajua mimi sinaga vitu vya masihala eh? Nilokuambia ni la kweli.
Unajua mimi nina matatizo sana. Kwa sababu ya nyumba yangu mpaka sasa hivi nitakuwa niwe nishamaliza. Ila mwanaume anayenipa support kasimama sasa hivi na sijui ni kwa sababu.
Pole. Lakini unajua kwa yule mtu ambaye mimi nimekueleza, hilo ni tatizo dogo sana. Yule bwana hana mbabamba. Mambo yake yamenyooka hivi. Na ukienda tu anakueleza tatizo yako mwanzo mpaka mwisho.
Kweli
haswa. Yaani kikubwa, amini maneno yangu. Sasa huyo bwana yeye yuko wapi?
Yaani yeye yupo Marekani. Aliniambia mimi nirudi huko kwa ajili ya kuja kusimamia ujenzi. Atakuwa ananitumia. Lakini mpaka sasa hivi kapoteza mawasiliano na mimi. Nikimpigia simu zangu hapokei, muda mwingine ananikatia. Yaani mpaka nimechoka.
Pole, anaitwa nani?
Anaitwa Humphrey.
Mimi nachokuambia fanya hivyo. Nafikiri tu uchukue mawasiliano, nitakupa mimi mawasiliano yule baba. Wewe unaenda unaongea naye. Kwanza ukifika ukikaa atakwambia kila kitu. Anaweza labda akakushika tu kichwa au mkono, vyote atakueleza shida nzima iliyopo na anakutatulia bila shaka.
Shoga yangu, utakuwa umenisaidia vibaya mno. Yaani utakuwa umenisaidia vibaya mno. Maana yani mpaka sasa hivi usinione hivi. Yaani hapa nimeisha vibaya mno. Sikuwa hivi. Yaani nimeisha mpaka nuru imepotea.
Pole, naona.
Asante sana. Yaani nitakushukuru sana.
Usijali bwana. Hivi vitu wewe ndugu yangu najua. Tatizo lako langu pia.
Shoga yangu nilikutana na yule mganga. Lakini kuna mambo aliniambia mimi nikawa sijamuelewa. Aliniambia hivi, niende kwake na kanga moja saa 6 mpaka saa 4 usiku ili nifanye vizuri kwenye mtihani, nikutane na jini Maimuna awe ananitajia majibu. Kiukweli kitendo hiko kimenipa wasiwasi sana na kunifanya nitafakari na nishindwe cha kufanya.
Shogangu, ila ondoa shaka katika hilo. Mimi yule mganga namwamini sana. Ana mambo ya ajabu. Hata nakumbuka mimi hata siku ile nilivyoenda pale kwake, nijaribu kujidengulisha dengulisha, we alinipa maneno ya kwenda. Yaani yupo serious na kazi yake sana. Kwa hiyo we nenda. Sasa nimekwambia uende na nini? Na kanga. Nenda na hiyo kanga wala usiwaze, kuwa na amani. Mimi namwamini sana. Hawezi kufanya vitu vya ajabu. Alafu kumbuka yule ni mtu mzima eh.
Anajiheshimu alafu anaheshimu pia kazi yake. Kwa sababu anaamini anaweza akajaribia pia kwenye kazi yake akifanya vitu vya ajabu. Anajua ukitoka hapo mwenyewe unaweza ukaenda ukamtangazia akaharibu kazi na asipate watu kwenye kazi yake. Kwa hiyo kuwa na amani. Yule ni mtu mzima bwana, hawezi kufanya vitu vya ajabu.
Basi sawa, kwa kuwa una uaminifu naye. Kaenda.
Kiufupi namwamini na ndio maana nakwambia hivi. Na ndio maana siku ile nilikwambia uende. Wewe hamna shida.
Bwana wewe kimeo chako nishakwambia. Wakati mwingine unapiga hata hailiti wala simu haipatikani. Achana na hayo sasa. Mwingine anakuja. Anaitwa Pendo, bonge bonge tu moja. Jina lake Pendo. Huyu bwana yeye alijenga nyumba yake kama kigorofa fulani hivi hakijaisha. Alikuwa na bwana wake huko Marekani huko anaitwa Humphrey. Sasa hizi hakuna mawasiliano. Ndio maana hiyo nyumba imesimama kwa sababu hakuna mawasiliano. Kwa na lengo lake huyu bwana amrudisha warudi mawasiliano kama zamani, alafu amalizie nyumba yake. Yaani hilo ndio lengo lake kubwa. Hela ipo. Poa. Usijichanganye. Kodi za Humphrey Marekani. Wewe taja mji wowote huko, sio Lonjezo, sijui Lonji nini, sijui Los Angeles, sijui huko. Hivyo hivyo. Jiongeze. Mbele kwa mbele. Fresh. Wewe cha msingi usahau hiyo Humphrey. Oh, mwanamke anaitwa Pendo. Mimi sijui bwana, mimi najua hilo Pendo tu. Awe baba yake nani atajua yeye bwana. Fresh. Poa, utanipa mrejesho.
Samani mganga, naomba unisamehe. Siku ile sikujua na sikutegemea kama ndio utakuwa mganga.
Yaani nyinyi vibinti vya Kitanzania mnazungua sana. Yaani nyinyi ni miyeyusho. Yaani bwana akikuita, akikwambia anakupenda kwa maana anakulavu, basi najiona wewe kama vile sijui skonsi au vile keki au vile chapati ya maji. Kumbe wewe boya tu.
Basi naomba unisamehe.
Nikusamee hiyo kwio.
Nina shida mwenzio mganga.
Mimi wewe najua kama una shida, tena una shida mpaka kwenye unyayo. Mimi wewe hauwezi kunielezea shida. Yaani jinsi ulivyokuja najua una shida. Siku ile nilivyokuona nilijua una shida na nikataka nikusaidie.
Ni kweli nina shida kweli, naomba unisaidie.
Kusaidie hiyo kwio. Hebu nitizame kidogo. Nataka nikuangalie kitabibu. Wewe sema wewe ni mrembo, umesikia? Maneno vizuri. Mimi nakuangalia kitabibu. Matabibu sisi tuna mambo yetu, sawa? Mtabibu. Sasa kama hivi nikishika hivi kama hivi cha cha, maana kitabibu hapo kidogo kama unakuona pata baraka, umeelewa? Kitabibu hiyo, sawa? Umeelewa eh? Sasa hebu lete mkono.
Haya, toa kikono chako. Wewe unajua mtoto wewe una nyota kali sana. Kwanza mkono wako una herufi M. Unajua tafsiri ya herufi M?
Hapana.
M maana yake ni mama. Na mama kiimani tunasema Mungu wa pili wa dunia. Lakini tukirudi kibinadamu kinyota, mama ni uzao. Tukirudi kitabibu, uzao maana yake ni mali, pesa, utajiri. Kwa hiyo kikono chako kinaonyesha kwamba wewe ni tajiri. Kila unachokifanya kinatakiwa kiende kama vile maji yanavyokwenda tu, yaani kiwe chenyewe kinaenda tu, kiko smooth. Okay? Sasa lakini wewe watu wamekuchezea, wamekupiga mkosi, umechapwa mkosi wa nguvu. Yaani mkosi uliochapwa kama vile mtu anavyochapwa konde la kushtukiza kile, ndio mkosi wako. Mkosi mshtukizo. Unajua mkosi mshtukizo ndio huo. Okay? Nikuulize swali au nikupe kodi zako ili unielewe vizuri. Wewe si una bwana anaitwa Amfley? Iko kibwana chako sasa hivi kiko Marekani, kinakula kula bata kule Los Angeles.
Uko sahihi kweli?
Niko mimi sinajua. Iko kibwana chako nikupe kodi zake zingine. Iko kibwana chako sasa hivi si akikupokelei simu.
Ndio.
Na wewe sina kijumba unatengeneza, iko kijumba kama kigorofa ulitegemea msaada wake. Lakini sasa hivi si akikupi hela. Nyao. Umeniona sasa? Umegundua kama mimi mtabibu. Sasa kibwana chako sasa hivi kiko Los Angeles. Juzi kibwana chako kimelala na demu mzungu. Usiku wa kuamkia leo asubuhi kakesha na kizungu kingine. Kifupi hivi, kizungu kiko kama hapa kifupi kiandunje. Macho amekinyoosha. Sasa yani hakukumbuki hata kidogo. Umeelewa? Usihuzunike, usihuzunike kwa sababu hayo ndio masaibu ya dunia. Dunia ndivyo ilivyo. Ukitaka vya bure lazima ujue kabisa vya bure ni ghali. Umeona kama najua?
Ndio.
Mimi ndio mganga wewe.
Nisaidie mwenzio, nina shida.
Ana shida sio? Ila shida yangu mimi sikia ulikuwa umeikataa.
Nisamehe.
Ukasamee. Usilie sasa, enjoy tu. Wewe huyo bwana huyo anarudi mwenyewe na hela anakugea. Nikukufanyia tiba siku ya leo, huyo bwana si mmoja tu anaanza kupapatika. Namtumia jini moja mtakatifu, anakwenda kule, anakuwaza wewe, anakujengea gorofa zako 7, anakununulia gari, anakununulia kiwanja, unaishi maisha yako yakiwa good.
Kweli mganga,
Kweli.
nitashukuru sana.
Sawa? Kwa hiyo mimi siku ya leo sitaki hela yako yoyote. Sawa sawa? Nitakusaidia siku ambayo unatakiwa tiba uje kuifanya kesho. Uje na laki hizi 200,000, uje hapa, nitakusaidia, mambo yako yatakwisha, kimjengo chako kitaisha. Maana yake mimi naona hapa, naona kile kimjengo kama unakwenda kukiangalia angalia kila muda, yani unakiona kama vile unahuzunika akiishi. Ndio? Unahuzunika eh? Usihuzunike mrembo. Usilie, usilie.
Sawa, sili tena.
Sawa. Kesho ukija na 200,000 nitakutibia. Sawa?
Sawa.
Ila kuna jambo moja inabidi ulikubali. Sawa? Mimi naye tutakuwa wapenzi kwa muda. Vitu vingine nitakusaidia bure, sawa? Kama mganga, sawa mpenzi wangu? Umenielewa? Tutakuwa wapenzi kwa muda, vitu vingine nitakusaidia bure. Hivi ngoja. Ukitoka na mganga, sawa? Kama mimi, si nina nyota kali. Wewe sina M, si moja. Unakuwa na M hizi? Mimi damu yangu si ya uganga, haina mkosi. Kwa hiyo ninavyotoka na wewe tutakuwa mwili huu. Unakuwa nuksi hazikupati, hata mchawi akikuroga wewe akupati, okay? Sawa mpenzi.
Sawa mkweli.
Sema sawa mpenzi. Sawa mpenzi.
Sawa, sawa, sawa mpenzi.
Sawa, usiogope, sawa?
Sawa.
Mwanzo nilikuwa mimi wewe mwanzo nimekuita pale umelingia lingia, ila sasa hivi huwezi kulingia kwa sababu si una shida. Sawa? Kwa hiyo lazima wewe mtumwa.
Sawa.
Ehe, hebu nchumu kidogo afu uende. Mchumu. Mchumu mganga.
Sasa nenda mpenzi wangu, sawa, kalete hiyo 200,000, sawa? Sawa mpenzi wangu eh?
Sawa.
Yo. Sawa sawa sawa, kila kitu sawa. 200,000 nachukua na kukunyoosha kesho na kunyoosha vizuri bure kabisa. Eti sana mimi mganga nini? Mimi ndio mganga. Chuma kama ile nilipatia tabu, kumbe imenikumbuka mwenyewe. Mungu kaileta. Yaani huyu mtu adili huyu kanifurahisha. Kiki kilivyoondoka hapa na mzigo wake. Yo. Yo. Videmu kama hivi vikija 10 hivi, si nitanenepa mimi nakwambia. Nakuwa na mimi na msululu wangu wa mademu kama vile wanamuziki au wasanii wa movie au watu wenye hela nyingi maarufu maarufu, na mimi mwenyewe nakuwa kidogo na enjoy. Huyu naye huyu bidada mbona hamleti mtu mwingine sasa hapa? Aje nimchape hela. Kwa kwanza niende toilet kwanza nikatoe mzigo, sawa, nipunguze kwanza, alafu nijue kwanza anakuja nani.
Basi nakuacha.
Bwana, maadamu umefanikiwa, mimi tena nina nini tena wakuchangia?
Shoga yangu, yani nakushukuru sana. Unajua umenisaidia. Yaani hata mpaka hapa nilipo siamini.
Hongera.
Siamini kabisa na ya mambo yote niliyokuwa nayo. Sitaki kuamini kabisa. Nikiona ninaye mchumba sasa hivi natembea naye na ni wangu sasa hivi kaniganda sasa.
Basi hamna shida, karibu sana, yani ujisikie huko nyumbani. Yaani mimi nafarijika tu kuona wewe umefanikiwa ndugu yangu.
Sawa, mimi
Aya, asante sana.
Mzima.
Hey, karibu.
Asante shoga mzima.
Mzima. Okay, soko furaha hiyo.
Nitachaje kuwa na furaha mimi. Yaani mimi siku zote ni mtu wa furaha. Yaani shoga yangu. Hey, nikupashe. Hivi kumbe yule mganga anamjua?
Unamjua?
Shoga. Si nilikutana naye siku moja. Acha nimchambe. Acha nimmalize mkaka watu. Ndo nafika pale na mkutano mtaalamu mwenyewe ndiye shukaji. Nilionaje? Lakini nashukuru Mungu akaanza kunimaliza mama. Wewe ni mtu fulani, bwanako najua anakaa sehemu fulani na unajenga nyumba, na kanitajia mpaka jina lake. Nikabaki
Wazi.
kumbe. Akaniambia, nikamwambia yeye ndio hivyo. Lakini shogangu akaniambia niende na kiasi kisichopungua laki hizo. Lakini mimi sasa kwa jinsi ninavyoamini nampelekea hizo 5.
5. We. Lini?
Kesho hiyo kuna cha kusubiri tena.
Hapo sasa.
Hey, jamani jamani, mimi sijui nitaingia wapi mimi, sijui nitambeba na mbeleko gani mimi yule kaka wa watu. Ila aibu ulivyo mchamba siku hiyo
Ilikuwa pesa nini?
ananitongoza.
Ah. Bwana Mungu.
Aya shogangu, mimi nilokuletea ni hilo tu.
Aisee. Jamani, ubarikiwe, karibu sana.
Asante bwana, lakini sikai, mimi nataka niwaikule hivi.
Ile.
Mbona nikikuangalia yani kama vile sio mganga? Yaani muonekano wako tu yani mtu wa ovyo ovyo, hata sio mganga. Kwanza sioni kitabu, sioni tunguli. Kazi yako kweli unafanyia hapa?
Kwa hiyo wewe kazi yangu nataka nifanyie nyumbani kwako. Unazungumza kama vile hapa kwako, kwako hapa. Hapa sikaichi dokta. Nyeo. Masikia kama saa. Mwangalie kimdomo chake uvujika kandika ubuyu ili mradi unitegetege hapa upate tiba bure. Nyeo. Yaani wewe mimi ningekuona mstaarabu sana, ungeniambia sikiliza mganga bana kuna jambo moja mimi nataka nikwambie.
Mimi na tatizo langu, sina mwanaume, namtafuta mwanaume wa kunioa ili mradi mimi niwe naye anioe, maisha yangu yawe sawa. Ungesema tatizo lako hilo basi. Unakuja kuzungumza mambo mengine. Si umekuja na tatizo hilo? Sitataka mwanaume akuoe.
Ndiyo mganga.
Ndio hiyo kwio. Kwa nini usingezungumza hilo? Unamtazama mtu tu juu juu.
Samahani kwa
Sasa wewe kutokana na wewe jeuri na kugeuza kuku na kuingiza bandani, nasubiri Krismasi ikifika na kuchinja tunakula.
Hapana mganga, hapana. Naomba nisamehe.
Wewe sikusamei.
Nisamehe.
Wewe na kugeuza kuku na kufungia bandani.
Hapana.
Krismasi ikifika wewe tunakuchinja tunakunywa supu.
Nisamehe mganga, nisamehe. Naomba nisaidie, ni kweli na matatizo.
Macha kama mshirikina. Chuba miti. Nyao. Una hapa unanilambia lambia lips hapa ili mradi niteke nyumudi. Sasa nataka nikwambie nikupe kodi zako. Wewe kabla ya ile tatizo lako la nuks, wewe kwenye familia yako, ndugu zako baadhi, sio wote, wanataka kukufanya msukule. Msukule ili uwalimie shamba, upige matuta mpaka ukome kama trekta, uvune siku ya mavuno, utungue minazi, zile nazi za kwenye minazi utungue mpaka ukome, wakunyooshe, kwa sababu wewe unajifanya ndo mzuri kuliko watu wote kwenye familia.
Mganga, naomba nisaidie.
Nikusaidie hiyo kwio? Nikusaidie hiyo kwio? Wewe si unajifanya unajua? Nyao.
Hapana mganga, naomba nisaidie.
Sasa mimi nakupa msaada wangu wa mwisho. Nataka sasa hivi kutoka hapa uende kwenu ukatafute hela, kesho uje. Tofauti na hapo mpaka saa 12 jioni kesho unatolewa msukule, unakufa. Kwa hiyo leo wewe kama vile ulionekana umekuja hapa nikusaidie, okay? Kwa hiyo huwezi kupata bwana kwa sababu wewe ni marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo tatizo la kwanza unatakiwa kulishughulikia ni hilo. Okay?
Sawa mganga.
Kesho ndio siku yao ya kutaka kukutoa msukule. 12 jioni wanakuja kukuchukua. Kwa hiyo kabla hajakuchukua, jitahidi utafute hela vyovyote vile kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakikisha umepata laki hizi uje nazo hapa nikutibie. Tofauti na hapo, nenda ukafie mbele. Akakubebeshe mizigo, akulimisha shamba ndio ukome. Wewe unajifanya mzuri kwenye familia, unajifanya paka paka viwanja vyako. Si mzuri wewe?
Hapana mganga, naomba nisaidie.
Ndio nishakusaidia kaleta 200,000, nikusaidieje tena?
Sawa.
Unaleta saa ngapi kesho? Haya, toka nenda katafute. Kiangalie kile kibinti. Kwanza kimetoka hapa kimejamba hapa. Pwi pwi pwi. Kinaongea huku kinajamba pwi. Nilivyokiambia kinatolea msukule basi kinajamba pwi pwi. Nyo. Ama kile zulia mkakasi ndani kipande cha mti. Kibinti kinajamba kile. Hey, kimesahau viatu. Hey you! You! Hey you! Oh my God. You! Umeacha viatu huku we. Kimechanganyikiwa kiona.
Kuwa tu muwazi, maana nakuona leo mnyonge sana.
Da, rafiki yangu, wewe acha tu. Jana nilienda kwa yule mtaalamu, akaniambia ndugu zangu wanataka kunifanya msokole. Niliumia sana. Cha kufanya akaniambia tafuta 200,000. Ukipata tu hiyo 200,000 mimi nitakusaidia. Yaani hapa nilipo na 150,000, bado 50,000 tu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba ndugu yangu, nilikuwa naomba nisaidie hiyo 50,000. Nikishafanikiwa atakurudishia.
Kama unavyojua rafiki yangu, mimi mwenyewe bado ni mwanafunzi na wategemea wazazi. Mimi nachoona hiyo 150,000 ungempelekea kwanza mganga, ukamuombe akusaidie, alafu ukishafanikiwa hiyo 50,000 utampelekea.
Ngoja nifanye hivyo, huenda atanisaidia.
Basi haya, safari njema, pole pia.
Asante.
Kama uliweza kumwelekeza shida zako zote, sasa kwa nini hajazikamilisha?
Yaani nikiangalia nyumba yangu inanitia huzuni sana, kwa sababu hela nishatoa, afu mambo hayaendi sawa, na jinsi nilivyokuwa nategemea ni tofauti, ndo anazidi kuwa mabaya zaidi hata ya mwanzo.
Watu wa mjini wengi matapeli, huenda umeingizwa mjini.
So rahisi. Yaani mtu anitajie matatizo yangu mwanzo mwisho mpaka jina la yule bwana alijue. Uniambie kaniingiza mjini kweli?
Mimi naona tumfuate kwanza huyo alokuunganisha.
Hilo uliloniambia ni jambo zuri sana, maana tukimfuata yule ndo anaweza kutuambia ukweli, kwa nini mambo yangu hayaendi sawa, akati aliniambia kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuamini hichi ambacho nimekisikia kwa masikio yangu. Ndugu yangu unakosa nini hapa? Nimekwambia shika hela ukafanye biashara umeshindwa. Sasa unataka nini? Okay, umeamua kwenda huko kwa mganga sijui kufanya nini, kufanya utumbo gani? Ndugu yangu unataka nini wewe? Naomba uniambie wewe mganga yukoje? Maana nimesikia umeenda kumpa rushwa ngono, alafu wewe unasingizia umebakwa.
Kanga hivi anapenda kuvaa kapelo nyeupe imeandikwa Miyeyusho na kikanga hivi.
Sasa bwana kuna mjinga mmoja kashaingia kwenye line hapo. Yuko vizuri. Huyo hana mazengo, yaani kwenye hela yeye yuko vizuri. Subiri nipate kodi zake. Kidogo kama mgumu mgumu, ngoja kwanza nimesha hapo aingie kwenye mstari. Akishanieleza tu ya kwake. Mbona fresh kodi zinafunguka hizo? Unamtabilia tunanyooka. Yuko kama kinapendo tu. Basi unafikiri wana ugumu? Huyo shida zishamtafuna, ni mlaini tu huyo. Anakubali. Apunguza wenge sasa. Subiri mimi nifungue code, nikupe code.
Dativa.